Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, almuadhinu yughfaru lahu bimaddi sautihi, muadhini atasamehewa dhambi zake kiasi cha umbali utakaofika sauti yake. Wayushhadu lahu kullu ratbin wa yabis, na vitamshuhudia, vitakuwa shahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kila kilichokuwa kibichi na kila kilichokuwa kikavu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inaonyesha fadhila na umuhimu wa mtu ambaye anaadhini, mtu ambaye anaita watu kwa ajili ya ibada. Hii maana yake ni kwamba hakuna jambo ambalo lina kheri kama mtu kuwalingania watu, kuwaita watu katika kuiendea kheri. Mimi na wewe hata kama si waadhini, basi tuhakikishe tunaifanya kazi hii. Unapotoka nyumbani kwako, unapotoka mtaani kwako, unapotoka kazini kwako, kuna wenzako ambao pengine we unaenda kuswali, wao wamejisahau. Wakumbushe, waite, walinganie, ili na wao waende wakafanye ibada. Kwa kufanya hivyo, na wewe utapata fadhila za mtu ambaye anawaita watu katika kuiendea kheri. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwaita na kuwalingania wenzetu katika kheri. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.